Ya kukadiria mtaji wa biashara ya bodaboda ni video inayoeleza jinsi ya kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kwa ajili ya biashara ya bodaboda. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya bodaboda ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya bodaboda? Kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya bodaboda kunahitaji uelewe vigezo vinavyohitajika kufanya makisio sahihi. Ni vigezo vipi hutumika wakati wa kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya bodaboda? Katika video hii nitakueleza vigezo vya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya bodaboda. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie mtaji wa biashara ya bodaboda ni kitu gani? Mtaji wa biashara ya bodaboda ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Moja, fedha za kuanzisha biashara ya bodaboda, kwa Kiingereza wanasema startup fund. Fedha za kuendesha biashara ya bodaboda, kwa Kiingereza wanasema working capital fund. Na fedha za miundombinu na vitendea kazi, kwa Kiingereza wanasema ni capital fund. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, biashara yako ya bodaboda inaweza kuanza kwa kusuasua. Fedha ya kuanzisha biashara ya bodaboda ni pamoja na gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya kodi, gharama za uniform, gharama za kupata mtaji wa biashara, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Fedha za kuendesha biashara ya bodaboda hujumuisha malipo ya mishahara ya dereva wa bodaboda, malipo ya bili za simu, manunuzi ya stationery, malipo ya bima za pikipiki, matengenezo ya vifaa vya pikipiki, gharama za kufanya service ya pikipiki, huduma za ushauri kama vile uhasibu, kodi na kadhalika, huduma kwa dereva wa bodaboda, malipo ya ulinzi wa sehemu ya kuegesha pikipiki na kadhalika. Fedha ya ununuzi wa pikipiki na vipuri kwa ajili ya biashara bodaboda hujumuisha gharama za kununua pikipiki, gharama za kujenga sehemu ya kuweka pikipiki, gharama za kununua vipuri vya pikipiki, vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, printer na kadhalika, furniture kama vile meza, viti, makabati na kadhalika. Sasa hebu tuangalie mfano wa makisio ya mtaji wa biashara bodaboda. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya bodaboda, tumetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye video. Kama wewe unamiliki biashara ya bodaboda, hebu tufahamishe jinsi ulivyokadiria mtaji wa biashara yako. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.